Ambaye ndio kwa kikwazo alimuonyesha kwa yule mwanamama anatakiwa ahojiwe. Akishahojiwa ripoti yake tuwekewe sisi na ichukuliwe hatua haraka. Nasema mpaka saa 7 kamili ichukuliwe hatua haraka, ndivyo sisi Watanzania tutakuwa na imani na TFF, tutakuwa na imani na bodi ya ligi. Mbali na kufanya hivyo kitendo hichi, na niwaambie timu zingine, msije mkachezea au mkacheka kwenye hiki tukio alofanyiwa Barbara. Leo amefanyiwa Barbara kwa sababu tu Simba inakwenda kucheza na Yanga. Kesho timu yako itaenda kucheza na Yanga, utafanyiwa haya haya makubwa zaidi ya haya, alimradi kuhakikisha Yanga inapata ubingwa. Pale walikuwa wanataka kututoa, kutuvuruga, kututoa katika mchezo tuweze kupanic, lakini tunamshukuru Mungu, uongozi wetu haukupanic, tulisimama imara na tukahakikisha kuwa kila jambo linawezekana. Niwaonye TFF, mpaka mchana mtoe kauli, toeni kauli juu ya hili. Lakini la mwisho niwaombe mashabiki wa Simba. Tumemwona rais wa Simba Mheshimiwa Mohamed Dewji amesimama na amesema kuwa yuko tayari kusapoti kuhakikisha kuwa Simba tunajenga uwanja wetu. Kama tuko tayari kutengeneza uwanja wetu, basi naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba duniani kote tuunge mkono jitihada hizi za kuchangia kuhakikisha tunafikia malengo ya kupata uwanja wetu, tukaondokana na adhia hizi zilizotokea juzi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kikubwa tushikamane, toa kidogo ulichokuwa nacho, changia, na tuwasubiri tuombe bodi ya wakurugenzi ya Simba ije na mpango kazi maalum, ikae ije na mpango kazi maalum ambao mpango kazi huo utatusaidia sisi kuchangia kiwepesi, sisi kuchangia kufikia malengo ya kuwa na kiwanja chetu. Hizi adha zote zinazojitokeza ni sababu hatuna kiwanja chetu. Kwa hiyo tunapokuwa na kiwanja chetu ndio njia pekee ya sisi kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yetu. Manyanyaso sasa basi, ifikie hatua tuseme basi, eneo tunalo, uwanja tunao, inachotakiwa ni sisi kwenda kufanya pale kutengeneza uwanja wetu wa kisasa ili mambo yaweze kwenda. Nisiwafiche mashabiki wa Simba, maamuzi tunao mikononi mwetu, maamuzi tunao mikononi mwetu sisi wenyewe. Mimi binafsi nimeahidi kuchangia milioni 5 na nitaitoa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza nitatoa milioni 10 na laki 5, kisha awamu ya pili nitatoa tena milioni 2 na laki 5. Tushikamane, tuache utani, tuache masiara kwenye jambo hili. Inawezekana tukishikamana, inawezekana. Kila mtu, kila jambo huanzia chini. Tukishikamana, tukihakikisha tunapaza sauti, yoyote mshike mwanasimu mwenzako, hata ukiwa na shilingi 1,000, hata ukiwa na shilingi 500 inafaa. Hakuna kisichowezekana. 500 yako inaweza kutupelekea sisi kufanikisha katika hili jambo. Kikubwa tuzingatie, tukipata uwanja wetu, manyanyaso haya hayapo kwetu. Tukipata uwanja wetu, hizi kebehi na fedheha hatutozipata tena. Uwanja tunao, twendeni tukajenge arena yetu tuweze kuwa huru. Na ninaomba, nawaonya TFF, bodi ya ligi, kaeni mjitafakari juu ya tendo mlomfanyia Barbara Goncalves pale uwanja wa Taifa. Ni kitendo ambacho kinatakiwa kipigwe laana, kilaaniwe, ni ubaguzi wa hali ya juu. Unamkataliaje CEO kuingia na familia yake wakati kuna watu sio viongozi wa upande wa Yanga na wameingia na watoto wao? Mtu kama Sandaland ni mpenzi kindakindaki wa Simba, kaingia na familia yake eh? Mtu kama Hersi ni kiongozi wa Yanga ameingia na familia yake. Engineer Hersi ameingia na familia yake. Inakuwaje? Unapata wapi guts za kumzuia Barbara asiingie na familia yake? Toka lini pale VVIP pale watu kunakuwa na utaratibu? Umeanza kwa Simba au kwa sababu Barbara ana akili nyingi amewaquestion maswali ambayo mmeshindwa kuyajibu, ndio maana mmeshindwa, mmeamua kuibuka na hizo hoja? Niwaambie, kaeni mjitafakari, kaeni mjitafakari, mtoe tamko. Mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana mashabiki. Yule mwanamama alionekana ambaye ndio kwa kikwazo alimuonyesha kwa yule mwanamama anatakiwa ahojiwe. Akishahojiwa ripoti yake tuwekewe sisi na ichukuliwe hatua haraka. Nasema mpaka saa 7 kamili ichukuliwe hatua haraka, ndivyo sisi Watanzania tutakuwa na imani na TFF, tutakuwa na imani na bodi ya ligi. Mbali na kufanya hivyo kitendo hichi, na niwaambie timu zingine, msije mkachezea au mkacheka kwenye hiki tukio alofanyiwa Barbara. Leo amefanyiwa Barbara kwa sababu tu Simba inakwenda kucheza na Yanga. Kesho timu yako itaenda kucheza na Yanga, utafanyiwa haya haya makubwa zaidi ya haya, alimradi kuhakikisha Yanga inapata ubingwa. Pale walikuwa wanataka kututoa, kutuvuruga, kututoa katika mchezo tuweze kupanic, lakini tunamshukuru Mungu, uongozi wetu haukupanic, tulisimama imara na tukahakikisha kuwa kila jambo linawezekana. Niwaonye TFF, mpaka mchana mtoe kauli, toeni kauli juu ya hili. Lakini la mwisho niwaombe mashabiki wa Simba. Tumemwona rais wa Simba Mheshimiwa Mohamed Dewji amesimama na amesema kuwa yuko tayari kusapoti kuhakikisha kuwa Simba tunajenga uwanja wetu. Kama tuko Yake, wakati kuna watu sio viongozi wa upande wa Yanga na wameingia na watoto wao. Mtu kama Sandaland ni mpenzi kindakindaki wa Simba, kaingia na familia yake. Mtu kama Hersi ni kiongozi wa Yanga ameingia na familia yake. Engineer Hersi ameingia na familia yake. Inakuwaje, unapata wapi guts za kumzuia Barbara asiingie na familia yake? Toka lini pale VVIP pale watu kunakuwa na utaratibu? Umeanza kwa Simba au kwa sababu Barbara ana akili nyingi amewaquestion maswali ambayo mmeshindwa kuyajibu, ndio maana mmeshindwa mmeamua kuibuka na hizo hoja? Niwaambie tu, kaeni mjitafakari, kaeni mjitafakari, mtoe tamko. Mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana mashabiki. Yule mwanamama alionekana ambaye ndio kwa kikwazo, alimuonyesha kwa yule mwanamama anatakiwa ahojiwe. Akishahojiwa ripoti yake tuwekewe sisi na ichukuliwe hatua haraka. Nasema mpaka saa 7 kamili ichukuliwe hatua haraka, ndivyo sisi Watanzania tutakuwa na imani na TFF, tutakuwa na imani na bodi ya ligi. Mbali na kufanya hivyo kitendo hichi, na niwaambie timu zingine, msije mkachezea au mkacheka kwenye hiki tukio alofanyiwa Barbara. Leo amefanyiwa Barbara kwa sababu tu Simba inakwenda kucheza na Yanga. Kesho timu yako itaenda kucheza na Yanga, utafanyiwa haya haya makubwa zaidi ya haya, alimradi kuhakikisha Yanga inapata ubingwa. Pale walikuwa wanataka kututoa, kutuvuruga, kututoa katika mchezo tuweze kupanic, lakini tunamshukuru Mungu, uongozi wetu haukupanic, tulisimama imara na tukahakikisha kuwa kila jambo linawezekana. Niwaonye TFF mpaka mchana mtoe kauli, toeni kauli juu ya hili. Lakini la mwisho niwaombe mashabiki wa Simba. Tumemwona rais wa Simba Mheshimiwa Mohamed Dewji amesimama na amesema kuwa yuko tayari kusapoti kuhakikisha kuwa Simba tunajenga uwanja wetu. Kama tuko tayari kutengeneza uwanja wetu, basi naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba duniani kote tuunge mkono jitihada hizi za kuchangia kuhakikisha tunafikia malengo ya kupata uwanja wetu, tukaondokana na adhia hizi zilizotokea juzi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kikubwa tushikamane, toa kidogo ulichokuwa nacho, changia, na tuwasubiri tuombe bodi ya wakurugenzi ya Simba ije na mpango kazi maalum, ikae ije na mpango.